Sasa tunataka kuzungumza na watazamaji wapendwa, wametuletea miswahafu watujengee na madrasa, sawa jamaa? Sasa nitawasumbua hawa nikiwainusha hapo, tosha hapa, nitaketi hapa.
Hapo hapo piga goti.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, bado tuko safarini kuelekea katika kila kijiji ambacho chahitajia misahafu na juzuu. Na misahafu hii na juzuu hizi zimetoka kwa mama yetu akishirikiana na vikundi mbalimbali katika eneo la Oman. Tumwambia mama yetu na vikundi vyake na wote wale ambao wameweza kushirikiana na yeye katika juhudi hii ya kuweza kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia misahafu na juzuu katika maeneo kama haya, twawaambia shukran wa jazakumullah khair. Alhamdulillah, vijana wetu hivi sasa na imani ya kwamba hawatakuwa wakisomea tena mbao kama hizi, bali watakuwa wakisomea juzuu hizi ambazo tumewapa na misahafu, na iko misahafu mingine na juzuu ambayo kwamba tumemkabidhi mwalimu wao inshallah, hata kama hizi zitaruka au zitachefuka au zitaharibika, basi ziko juzuu nyingine za kutosha na misahafu ya kutosha. Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mmeweza kuchangia katika jambo kama hili. Ni furaha juu ya furaha, na juhudi hii imetokamana na nyinyi watazamaji wapendwa. Kwa hivyo tuendeleeni kuungana mikono ili tuweze kuisaidia jamii kupitia yale mahitajio ambayo wanayohitajia. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tusimameni pale wazungumze, mwalimu wao zungumze. Hamujambo? Kumbe Kiswahili mwakijua. Fanyeni bidii msome. Umesikia? Fanyeni bidii mujue kusoma Qur'ani, muhifadhi, sawa? Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shukran. Wa alaikum salam.
Inshallah tunashukuru Mungu ya tumeletea hawa juzuu na musafu. Shukrani Mungu aupatie. Pia hii madarasa mnaona ana jengo, anataka mjengo, tunataka tusaidie madarasa pia inshallah. Na nyinyi Mungu pia amubariki inshallah. Inshallah mahad Ilaahay anisiyo sida oo noogu soo booqateen meeshanay halkanay sida noogu soo booqateen, inagna Ilaahay ajir iyo khayr badana Ilaahay anisiyo. Waa aniga mahad celinaynaa kitaabahani ma aragteen oo noo keenteen ilmaha oo siiseen. Insha Allah waxaa haddana niga codsanaynaa madarasadana in oo ma aragt noo dhistiino insha Allah. Hadda roob hadduu imaado meel lagu aqrisanayo ma jirto, biyo ayaa hoos gelayaan, waxaa yeelay dhisma ma laho. Insha Allah waxaan doonaynaa madarasadna in oo ma aragtiin oo na saacidaysiino oo noo dhistiin insha Allah.
Inshallah.
Ataja kisima.
Nataka kisima pia.
Kisima kinaharibika kile chao. Kile pale. Kando ya msikiti.
Sasa chahitaji nini, mashini ama kisima kimeharibika kivipi? Yani chahitaji mashini ama?
Tutakiangalia mbali
Naam, nikifafanua zaidi yale aliyozungumza ndugu yetu ambaye yeye ndio mwalimu wa watoto hawa ambao mliowaona, ni kuwa kwanza ametoa shukurani kwa hii amana ambayo kwamba tumeweza kuwafikishia, na shukurani hii hasa kwanza imeenda kwa kina mama wale wale wa kutoka Oman ambao wao ndio sababu ya sisi kuleta juzuu kama hizi na misahafu kama hizi.
Kisomali.
Lakini pia akasema madrasa ni kama unavyoiona haiko sawa hivyo.
Tuko katika mji wa Chira, mji wa Chira, kaunti ya Tana River, na tukiwa katika harakati ya kuweza kugawanya majuzu kila sehemu. Kama namna ilivyozungumzwa, mshafahamu kuhusiana na hali ya kimadrasa na hali ya msikiti. Inshallah taala tuwe pamoja, sisi AQ tuko pamoja na nyinyi na nyinyi muwe pamoja na sisi, ili tuweze kulifanikisha jambo hili la Allah subhanahu wa taala. Mwenyezi Mungu atawajaza kila la kheri na atawaepusha kila la shari. Tuombeeni Mungu inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.